Waamuzi sura ya 16 mstari wa 10 mpaka 13 tunakuta mtu amefungwa. Waamuzi. Kwa hiyo kuna watu wanafungwa, na leo tunakwenda kufanya maombi ya kufungua vilivyofungwa. Jina la Bwana libarikiwe. Waamuzi 16
16. Neno linasema,
10 mpaka 13.
Delila akamwambia Samsoni, tazama umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani?
Ishi hapo kwanza. Yaani mtu anamuuliza mtu, alishatafuta namna ya kumfunga kwa namna nyingine, sasa anamuuliza wewe unafungwa kwa namna gani? Kuna watu ambao wanaweza wakawauliza wenzao, wewe umefanikiwaje kibiashara? Lakini anataka kukufunga, alishatamka kukufunga kwenye ulimwengu wa giza ikashindikana, anakuja live kwamba unafungwa fungwaje? Mtu mmoja alimwambia, mama mmoja alikuwa anaongea na mama mwenzie, akasema huyu mtoto wako ni kama hana akili kama mtoto wangu fulani. Mama akajaribu kusema tena kweli, kumbe hapa ndo alikuwa anamfunga. Alikumbuka zaidi ya miaka 25. Lakini alitafuta namna ya kumfunga, ikabidi amfunge kwa kinywa cha mama yake. Akamwambia, ninachoona siku hizi mtoto wako ni kama asikii na akili ni kama zinafanana fanana na za mwanangu fulani. Mama akasema tena kweli siku hizi asikii. Hapo hapo akamfunga. Alikumbuka yule mama zaidi ya miaka 25. Baada ya mtoto tumeshafanya maombi ikashindikana, majibu yanatoka, jamaa anajitambulisha, siku ile ulinikabidhi huyu mtoto na hapo ndipo nikamfunga.